Tunahamia Wizara ya Afya. Mheshimiwa Daktari Alice Karunge Kaijage, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage anauliza, je, serikali haioni haja kuhuisha taasisi ya lishe badala ya kuifuta kabisa? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel.
Mheshimiwa Mollel, Naibu Waziri Wizara ya Afya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Afya ilipokea maelekezo ya kufutwa kwa Taasisi ya Chakula na Lishe, yaani TFNC, kupitia tamko la serikali lililotolewa na msajili wa hazina tarehe 15 Disemba 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Afya inatarajia kuanzisha programu ya taifa ya lishe pamoja na kuanzisha kitengo cha utafiti wa lishe katika Taasisi ya Utafiti ya Magonjwa ya Binadamu, yaani NIMR. Hivyo yale majukumu yaliyokuwa yanatekelezwa na TFNC yatafanyika kwa upana wake na programu ya taifa ya lishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa wizara imeshaanza mchakato wa kuanzisha programu ya lishe.
Asante, karibu Mheshimiwa Mariam.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na changamoto, kwa kuwa lishe katika nchi yetu imekuwa na changamoto kubwa sana. Tunashuhudia watu wakiwa na uzito wa kuzidi, lakini wengine wakiwa na upungufu kabisa wa uzito wa chini, hali ambayo inasababishwa na ukosefu wa lishe bora. Je, serikali haioni haja sasa ya kuhakikisha au kupanga mpango wa haraka ili kuhuisha taasisi hili ili iweze kufanya kazi kwa wananchi wetu waweze kupata lishe bora au elimu bora zaidi kwa kutumia taasisi hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa sababu siku zote amekuwa ni mbunge anayefuatilia masuala ya afya kwenye mkoa wake na hasa zaidi anavyofuatilia wagonjwa mbalimbali kwenye makundi mbalimbali waweze kusaidiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti amesema kwanza moja tu kwamba tumetoka kwenye eneo ambalo tulikuwa tunapambana na watu na ukondevu. Leo nchi yetu kwa sababu ya kupiga steji ya kimaendeleo na kazi kubwa ambayo imefanywa na rais wetu, lakini serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, leo tunapambana na watu kula vyakula, maana yake ya kuongezeka uzito mkubwa. Mimi nimwambie Mheshimiwa mbunge, ndio maana tunakwenda kuanzisha hii programu ya lishe, na nataka kuhakikishia kwa kasi kubwa sana elimu itaenda kutolewa, na ndio maana wakati wote nimekuwa nikiwasisitiza wabunge na Watanzania kwamba elimu mbalimbali zinazotolewa na wataalamu wa afya, lakini elimu anayotoa Mheshimiwa Profesa Janabi na madaktari wengine wote, tuhakikishe tunasikiliza na kufuatilia ili tuweze kuishi maisha ya afya.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru. Naomba mniruhusu turejee Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Tumaini Bryson Magesa, mbunge wa Busanda, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Tumaini Magesa anauliza, je, lini serikali itajenga vituo vya afya kata za Lwamgasa, Nyakagomba na Magenge Busanda? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri TAMISEMI.
Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya katika kata za kimkakati. Hadi kufikia Septemba 2024, serikali ilikuwa imekamilisha ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya 898 ambavyo vinatoa huduma ngazi ya kituo cha afya ikiwa ni pamoja na huduma za upasuaji wa dharura vikiwemo vituo vya afya vya Bukoli, Nyakagwe kwa thamani ya shilingi milioni 400 katika jimbo la Busanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kujenga vituo vya afya katika kata za kimkakati kote nchini zikiwemo kata zitakazokidhi vigezo katika halmashauri ya wilaya ya Geita kadiri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Tumaini Magesa.
Naipongeza serikali kwa ujenzi wa vituo 898 hadi Septemba 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ni lini serikali itajenga kituo cha afya kwenye kata ya Nyakagomba? Swali la pili, ni lini serikali itajenga vituo vya afya kwenye kata ya Rwamgasa na Magenge?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge. Hakika amekuwa akifuatilia sana kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inafika katika jimbo lake na inanufaisha wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la Mheshimiwa mbunge naomba niajibu maswali yake yote mawili kwa pamoja. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa sana katika kuimarisha huduma za afya msingi. Katika kipindi cha miaka mitatu, jumla ya trilioni 1.18 zimetumika katika kuhakikisha kunajengwa miundombinu mizuri kwa ajili ya kutoa huduma ya afya msingi, lakini pia kununua vifaa na vifaa tiba. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika kituo cha afya hichi cha Kagongo ambacho wewe umeomba na ninaamini ni kipaumbele kabisa katika jimbo lako, basi nikuhakikishie katika mwaka huu wa fedha zitatoka fedha kwa ajili ya kuja kuanza kujenga kituo cha afya cha kimkakati. Na naomba pia nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti kuwatangazia wabunge wote kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu na uhitaji wa kuimarisha huduma za afya msingi, basi na kwa kusikia vilio vya waheshimiwa wabunge vya uhitaji wa vituo vya afya katika majimbo yao, katika mwaka wa fedha huu, waheshimiwa wabunge, naomba mfahamu na mpokee taarifa kwamba nyote mtapata fedha kwa ajili ya kuanza kujenga vituo vya afya vya kimkakati.
Asante Mheshimiwa Amal.
Kwa kuwa serikali iliahidi kutujengea kituo cha afya cha kimkakati kwenye kata ya Busolwa na umesema mwaka huu fedha zitapelekwa, je, unatuhakikishia na sisi tumo kwenye hiyo fedha itakayopelekwa kwa mwaka huu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Hakika amekuwa akifanya ufuatiliaji mkubwa sana kuhakikisha kwamba kituo cha afya cha mkakati kinajengwa katika jimbo lake. Naomba nichukue nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. kwamba katika mwaka huu wa fedha kituo cha afya kinajengwa katika kila jimbo, lakini nikuhakikishie pia katika jimbo lako Mheshimiwa mbunge utapata fedha kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya hichi cha mkakati.
Asante Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa kata ya Ndanto ina wakazi zaidi ya 17,984, lakini kata ya Kiwira kwa sensa iliyopita ina wakazi 36,000. Hamuoni sasa ni wakati wa kujenga vituo vya afya katika kata hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kweli kwa kufuatilia masuala mbalimbali ya maendeleo kwa watu wake. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaendelea kufanya uwekezaji katika eneo la kuimarisha afya msingi, na katika mwaka huu wa fedha kila jimbo, majimbo 214, kila jimbo litapata fedha kwa ajili ya kati. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ipo kazini na itawafikia kwa ajili ya kuanza kujenga kituo hichi cha afya cha kimkakati katika eneo unalowakilisha Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Jonas William Mbunda.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama naibu waziri alivyoeleza kwamba fedha zitatoka kwenye kila jimbo, sasa nataka nijue ni lini sasa fedha hizo zitatolewa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Utili.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya ya uwakilishi katika jimbo lake. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge akae kwa mkao wa kupokea. Wakati wowote katika mwaka huu wa fedha, fedha zitateremshwa kwa ajili ya kuanza kujenga vituo vya afya katika majimbo 214, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, na kwenye jimbo lako na wewe utapata fedha hizi kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya cha kimkakati.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Geita lina vituo vya afya vinne vilivyokamilika ikiwemo kituo cha Ibisabageni, Bugarama, Kasota, lakini pia Kakubiro.
Na vituo vyote hivi havijapata vifaa tiba. Je, Mheshimiwa Waziri, uko tayari kutembea kwenye jimbo langu, kulitembelea jimbo langu ili uweze kujionea baadaye utuletee pesa?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Hakika anafanya kazi kubwa sana ya uwakilishi katika jimbo lake. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sio tu kwamba niko tayari kuambatana na yeye kwenda kuangalia mazingira katika vituo vya afya alivyovitaja, lakini naomba nimhakikishie kwamba katika mwaka huu wa fedha zimetengwa fedha mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vituo vya afya, zahanati zote zinaweza kupatiwa fedha kwa ajili ya kununua vifaa na vifaa tiba. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, fedha zitakuja kwa ajili ya kuhakikisha huduma za afya msingi zinaboreshwa katika jimbo lako kwa kuhakikisha vifaa na vifaa tiba vinapatikana katika vituo vya afya ulivyovitaja.
Mheshimiwa Philip Mulugo.
Asante mwenyekiti, nami kupewa fursa ya kuuliza swali moja la nyongeza. Sisi kule Songwe vituo viwili wananchi wameshajitolea, kata za Namkukwe na Kanga wameshajenga maboma yameisha. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amesema mwaka huu Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kujenga kila kituo cha afya kwenye majimbo yetu, lakini kule Songwe tayari vituo viwili vimekamilika, bado kuletewa fedha. Tunaomba anihakikishie kwamba nasi tutapata fedha katika vituo hivyo viwili.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwasemea wananchi wake, lakini niendelee kutoa msisitizo katika majibu niliyoyatoa awali kwamba katika mwaka huu wa fedha kila jimbo, majimbo 214 yatapatiwa fedha kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya cha kimkakati. Lakini naomba nimwahakikishie mbunge na yeye kwenye jimbo lake atapata fedha hizo kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya cha kimkakati. Lakini nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge, pamoja na ujenzi na kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma ya afya msingi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga fedha mahususi kwa ajili ya kununua vifaa na vifaa tiba ili vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya viweze kuwa na vifaa vya kisasa na viweze kutoa huduma iliyo bora. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba fedha katika mwaka huu wa fedha zipo na zinasambazwa nchi nzima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya msingi vinapata vifaa na vifaa tiba.
Mheshimiwa Dr. Rita Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Je, ni lini kata ya Ibumu watapatiwa kituo cha afya? Kwa sababu kata jirani ya Image pia hawana kituo cha afya, pamoja na kuwa wananchi wamekuwa wakijichangisha ili kituo cha afya kijengwe, na wamekuwa wakitembea umbali mrefu sana kwenda mpaka Ilula kufuata matibabu.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa nzuri anayoifanya ya uwakilishi, lakini naomba niendelee kusisitiza na kukumbusha dhamira ya serikali ya awamu ya sita katika kufanya uwekezaji katika huduma ya afya msingi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba fedha zimetengwa katika mwaka huu kuhakikisha kwamba kila jimbo linapatiwa fedha kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya cha kimkakati. Lakini katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita, zaidi ya trilioni 1.186 zimetoka kwa ajili ya kuhakikisha najenga miundombinu ya kutolea huduma ya afya msingi, lakini nanunua vifaa na vifaa tiba. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali itaendelea na jitihada hizo ili kuhakikisha inaimarisha utoaji wa huduma ya afya msingi katika maeneo uliyoyataja.
Asante. Mheshimiwa Zuena Bushiri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kituo cha afya cha Gonjanza kilichoko kata ya Suji, Same Mashariki ni kituo ambacho kinahudumia watu wengi sana, na kutokana na jiografia yake ya milima wananchi wanapata shida sana, lakini kituo hicho kinasuasua katika ujenzi wake. Je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa kituo hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya ya uwakilishi, Lakini naomba niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaimarisha utoaji wa huduma ya afya msingi, na inafanya hivyo kwa kuhakikisha inaboresha miundombinu ikiwemo ya ujenzi wa vituo mbalimbali vya kutolea huduma ya afya msingi kama hospitali, zahanati pamoja na vituo vya afya. Katika kituo cha afya alichokitaja Mheshimiwa mbunge, nimhakikishie kwamba serikali itahakikisha kwamba kituo hichi cha afya kinakamilika na kinaweza kupatiwa vifaa na vifaa tiba pamoja na watumishi wa kada ya afya ili kiweze sasa kuanza kutoa huduma za afya.
Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kata ya Songambele wilayani Kyerwa ni miongoni mwa kata ambazo tulizileta kama kata za kimkakati. Mheshimiwa Naibu Waziri, unanihakikishia kwa sababu ya umuhimu wa kata hii uko tayari kuipelekea fedha ili ianze kujengwa kituo cha afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya ya uwakilishi. Lakini naomba niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaimarisha utoaji wa huduma ya afya msingi. Na kwa sababu Mheshimiwa mbunge amekuwa akipaza sauti kuhakikisha na kuomba kabisa kwamba katika kata ya Songambele waweze kupatiwa kituo cha afya, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kuwa katika mwaka huu wa fedha zitatoka fedha kwa ajili ya kuanza kujenga vituo vya afya vya kimkakati katika majimbo 214. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kituo hichi cha Songambele kwa kuwa amekuwa akipaza sauti yake na kwa kuwa kitakuwa kinakidhi vigezo vinavyohitajika, nimhakikishie kwamba kituo hichi cha afya kitapatiwa fedha katika mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi.
Asante, tunaenda swali linalofuata. Mheshimiwa Charles John Mwijage, mbunge wa Muleba Kaskazini, sasa auliza swali lake.
Mheshimiwa Charles Mwijage anauliza, je, lini barabara ya kata ya Rutoro itajengwa kwani maombi yalishawasilishwa TARURA?